Nyie kama Yanga mna kauli gani kwa ujio wa Yusuf Manji hivi sasa?
Kama unaweza kuona jana, aliyekuwa mwenyekiti wetu Yusuf Manji alipokewa kwa mikono miwili na wanachama wa Young Africans, na pia alipata nafasi ya kuzungumza na yeye alitoa kauli yake ya kuunga mkono hiki ambacho tunakifanya. Na kitu ambacho kinatokea ni kwamba mabadiliko haya yanakwenda kufungua milango ya yeyote anataka kuja Young Africans aje, na anapokelewa kwa mikono yote. Nia na madhumuni ni kutengeneza mfumo, na hiki ndio kilichofanyika sasa hivi. Kutengeneza mfumo ambao unaweza kumaccommodate yoyote. Anayetaka kuja kuwekeza, kuna 49% ya hisa zitauzwa. Anayetaka kubaki kuwa mwanachama tunampa nafasi. Anayetaka kubaki kuwa mshabiki, yeye hataki kuwa mwanachama, pia anapata nafasi. Sasa unaweza kuona kilichofanyika jana ni kutengeneza platform ya kumaccommodate yoyote. Mshabiki, kumaccommodate mwanachama, kumaccommodate mwekezaji. Kwa hiyo milango iko wazi kwa mwenyekiti wetu aliyestaafu Yusuf Manji kuja kujiunga na kuongeza nguvu kwenye klabu yetu kwa nafasi yoyote. Akiamua kubaki kama mwanachama, akiamua kuja kwenye uwekezaji, milango iko wazi.
Okay, labda kuna swali moja la kizushi tu. Hivi mzee Mpili mnamfuatilia? Mpili yule mzee mfuatilia kidogo, anaonekana na uchungu sana na Yanga, walau yale anayoyazungumza mnamfuatilia kidogo.
Mzee wetu wa Ikwiriri.
Wa Ikwiriri yule, huwa mnamfuatilia kidogo, anasafiri kutoka Ikwiriri anakuja anaongea anarudi Ikwiriri. Kwa hiyo unaona inamgusa, huwa kidogo mnamsikiliza, mnampa nafasi ya kumsikiliza, kumwambia mzee tunafanyia kazi ya
Yeah, ni mzee wetu. Yeah. Bahati nzuri Young Africans ina watu wa kila namna. Kwa hiyo tuna mzee Mpili pia ni mzee wetu na tunamheshimu sana. Na mchango wake pia akija, unajua kila aina, kila mtu ana njia yake ya kutoa dukuduku lake. Kuna mtu anaweza kuamua kutuma message, kuna mtu akupigia simu, kuna mtu akaja akatafuta chombo cha habari akatoa dukuduku lake. Nia na madhumuni ni kuijenga timu yetu. Kwa hiyo tunapokea maoni ya kila namna, tunapokea pia wanasema critics zile, si ndivyo ba criticisms,
Yeah.
sijui Kiswahili wanasema kukosolewa, tunapokea.
Kukosoa,
Sisi ni viongozi, kwa hiyo tunapokea kila aina ya vitu, maelekezo kutoka kwa viongozi ambao wametutangulia, watu wenye experience. Kwa hivyo kila mwanachama ana nafasi yake.
Okay, labda swali lingine, GSM toka mmeichukua sasa, panageukia upande huku sasa. GSM toka mmeichukua Yanga,
Hatujaichukua Alex.
yaani mmeingia. Okay. Labda kuchukua nikasema nimetumia. Toka mmeamua kuingia ndani ya Yanga, ilikuwa katika hali fulani ambayo kikweli watu wote wanajua hali waliokuwa nayo Yanga, na nyinyi mmekuja kubadilisha kidogo na kuifanya Yanga kuipeleka kwenye hatua nyingine, na hadi haya kinachofanyika sasa hivi ni gharama ambazo mmeamua kugharamia kuifanya Yanga iende katika sehemu nyingine na kuacha kama kumbukumbu ndani ya Yanga. Yote mnayoyafanya, mnafanya mambo makubwa, timu inashindana vizuri, inacheza vizuri, wanachama wanaonekana wanaifurahia timu yao, wanatambua thamani yenu wapenzi na wanachama wa Yanga pindi mnapokutana nao.
Na viongozi pia ndani ya Yanga.
Kwa kweli nina support ya 100% kutoka kwa wanachama na mashabiki wa Young Africans toward kile ambacho kinafanywa na GSM. Tuna support ya 100% kutoka kwa wanachama. Kwa kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila nikisema kwamba wanachama wa Young Africans hawa appreciate GSM wanachokifanya. Wana appreciate sana. Lakini sio tu hivyo, mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla pia ana appreciate sana, yeye pamoja na kamati yake ya utendaji. Utaweza kumsikia jana kwa kauli yake aliposimama na kusema kwamba mambo makubwa ambayo GSM wameyafanya kwenye klabu ya Young Africans, ikiwemo usajili kwa miaka miwili, kulipa gharama za usajili kwa miaka miwili, kulipa kambi ya timu yetu kwa miaka miwili mpaka sasa. Na mwenyekiti alionyesha hiyo appreciation kwenye mkutano mkuu jana. Kwa hivyo tunapata appreciation kutoka kwa watu, mashabiki, tunapata appreciation kutoka kwa wanachama, tunapata appreciation kutoka kwa kamati ya utendaji pamoja na mwenyekiti.
Mi niwapongeze sana kwa sababu nimeona pale kwenye mapato na matumizi Yanga inaonekana ipo ndani ya kile kinachopatikana, ingawa kikubwa kinaonekana kinatoka kwa wadau. Kwa hiyo wadau ni GSM ambao ameamua naye kuingia kwenye sehemu kuweka kipande chake cha mkate ambacho inaifanya Yanga inaendeshwa bila kuwa na madeni, kwa sababu kilichopatikana na kilichotumika walau kuna change imebaki.
Na madeni. Na
Nakumbuka hii ndani ya Yanga ilifanywa na kiongozi mmoja tu ambaye aliondoka kaacha kwenye akaunti Yanga ina hela, Imani Madega. Lakini wengine wote hawajawahi kuacha change ndani ya akaunti ya Yanga. Lakini walau mnafanya kitu ambacho kinakwenda Mimi niwapongeze kwa hilo, na ila kuna sehemu inahitajika bado elimu kwa wapenzi na wanachama.
Nashukuru sana. Okay.
Kiemba nafikiri wanachama.
Mi bana nimemsikiliza engineer na kuna sehemu moja kidogo kama amenichanganya alipozungumza kwamba mwekezaji anatakiwa kutoa kipaumbele kwenye maendeleo ya mpira na timu kwa ujumla, kwa maana kwamba najiuliza ni biashara gani ambayo ataifanya humo ambayo iko related na mpira na yeye kuweza kuwa anapata faida na huku klabu ikiweza kufaidika, ukiwa imezuiwa kuingiza biashara zingine ambazo inawezekana ndio mwekezaji alikuwa anazifanya kwa wakati huo na amekuja kuhamishia kutumia kama Yanga kama brand yake kuweza kuboresha hizo biashara ambazo yeye anazifanya na zinamletea faida ambazo faida zenyewe zingekurudi na kuweza kufanya kazi za Yanga kama ambavyo mipango ipo.
Very good question. Na hili nafikiri naomba nilijibu sasa kwa kina zaidi. Mwekezaji anaweza kuwa na nature ya biashara yoyote anayofanya. Anaweza kuwa na kiwanda labda cha kutengeneza maziwa, anaweza kuwa na kiwanda labda cha kutengeneza nondo. Akija kwetu sisi kama mwekezaji kwenye klabu ya Young Africans, haji kwa window ya kwamba atakuja kutengeneza nondo kupitia window ya Yanga. Kitu ambacho kinakuja pale, anakuja kuwa mmoja wa wamiliki wa biashara ambayo ina exist ya Young Africans, ambayo biashara hiyo ni football club. Kwa hiyo funding zinaweza kuwa zinatoka kwenye biashara zake, ana kiwanda cha nondo, ana kiwanda cha mabati, lakini funding zile zikija kwenye Young Africans, anakuta kuna business ambayo inaendelea ya football kwenye club ya Young Africans. Sema tunamfungulia kila mtu aje na kaliba yake, wakaja wawekezaji wanne, kila mmoja ana biashara zake tofauti. Huyu ana kiwanda cha simenti, huyu ana kiwanda cha mabati, huyu ana kiwanda cha maziwa. Wote wakataka to divert sasa zile activities za club ziendane na biashara ambazo wao wanazifanya. Hatutaweza kufanya kitu. Kwa hiyo watu wanachotakiwa kuelewa, watu wanaokuja kama wawekezaji kwenye club wanakuja kuwekeza kwenye football, hawaji kuwekeza kwenye nature ya biashara wanazotoka nazo huko walipo. Kwa hiyo football inalipa. Sisi tunaangalia vilabu vyote ambavyo vinaendelea duniani, kuna kitu ambacho kinafanyika kwenye football, na kitu hicho kinaweza kuwa ni biashara kubwa kuliko hata hizo biashara nyingine ambazo tunazungumza. Value ya product ya mchezaji mmoja ambaye ametengenezwa vizuri ni kubwa kuliko, nakumbuka hapa miaka hivi karibuni sipendi kutumia mfano, lakini tunaweza kuwa mchezaji mmoja ambaye ni very average kwenye nchi kama Uingereza akilipwa 10 million pound kwenye usajili, unazungumzia bilioni 30
Za Kitanzania.
za Kitanzania, si ndivyo? Hebu nikuulize, bilioni 30 hapa kuna viwanda vingapi unaweza kuvijenga?
Vingi.
Viwanda vingi sana. Kwa hiyo unaweza kuona mtu anaweza kuwa ana biashara yake ya kawaida akahisi kama inafanya vizuri sana, lakini when it comes to football mchezaji mmoja akawa na thamani kubwa kuliko hizo biashara zake 20, si ndivyo? Kwa hiyo Kiemba, ni kujibu tu straight away, mtu anaweza kuja akiwa na background ya biashara yake, lakini akija kwenye Young Africans anakutana na kampuni inayorun biashara ya mpira.
Ya mpira, kwa hiyo
Kwa hiyo investment yake inapaswa kuendana na mpira. Ndio maana tuna sign MOU, yes, wa mpira.
ndani ya wigo ule ule tu wa mpira.
Ndio maana tuna sign MOU juu pale ya kurestrict diversion, ya kwamba mtu amekuja anaweka pesa akiwa na nafasi kwenye bodi akasema sasa tufungue kiwanda cha kutengeneza mayai.
Kiitwe Yanga Eggs.
Lakini bado Young Africans inayo nafasi ya kufanya biashara nyingine kama Yanga inaweza kuamua, sio mwekezaji udivert zile biashara sasa kutokana na nature ya biashara zako, hapana.
Kama yenyewe Yanga sasa. Sio wewe mwekezaji uje kama Yanga.